Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi ahsani kutubi nidama wa afsahiha kalama wa abyaniha halalan wa harama muhkamil bayana ظاهر البرهان مخذوف من الزيادة والنقصان فيه وعد ووعيده وتخويف وتهديده لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. وبعد، جلست أمامكم ولست بخيركم إخواني، بل أنا هنا كي أذكر نفسي وأنفسكم وأفيدكم بما أفادني الله جل جلال. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii kukuhusieni nami kuhusia nafsi yangu kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Ramadhani imekwisha, tupo katika Dhulhijja hii, na siku hazirudi nyuma, zinaondoka, siku zinatembea. Kuna yaumi mamdud wa yaumi mafqud wa yaumi mashhud wa yaumi maulud wa yaumi mauud wa shahidin wa mashhud. Hizi zote ni majina ya siku. Kuna yaumi mamdud, the day before yesterday, hivyo siku ya juzi ishapita. Wazungu wasema past is dead, past imekufa. Na sisi siku ya juzi imeondoka na haitorudi tena siku ya juzi. Na ile juzi ulifanya nini kuhusiana na akhira yako? Kwani mwenye akili ni yule anayejenga kaburi lake kabla hajaliingia. Kama juzi imepita, haya ni hasara. Kuna yaumi mafqud, siku tuloikosa jana. Hebu fikiria, jana ulifanya nini? Ulikosa kheri gani? Au ulitanguliza kheri gani ukasema alhamdulillah? Kuna yaumi mashhud na kuna siku ya leo. Na leo umefanya nini? Na tayari magharibi ishaingia, siku imekwisha. Lakini pia kuna yaumi maulud, siku mpya itakayozaliwa kesho. Haya, na kesho utafanya nini? Wa yaumi mauud, lakini kuna siku nzito itakayojumlisha na kupeleka majibu ya hizi siku ambazo zinapita bure bure tu. Hasan Basri anasema fa idha asbaha al-insan fa inna al-yawma yunadi alayhi ya ibna adam ana khalqun jadid wa ala amalika shahid ightanim minni fa innani wallahi la a'udu ila yaumil qiyama. Atakapombabaukiwa asubuhi mwanadamu na ile siku hasa inamtangazia japo hasikii. Hata leo imetutangazia, inasema nini siku? Mwanadamu, mimi leo ni kiumbe mpya, na juu ya matendo yako utakayoyafanya kutwa nzima ya leo Jumatano, ilisema asubuhi siku, nitakuwa shahidi mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Kama ulitongoza, nitakuwa shahidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah asema wa kulla shay'in Ahsaynahu kitaba fadhuqu falan nazidakum illa adhaba. Wanachuoni wasema miongoni mwa aya nzito ndani ya Qur'ani hiyo, kila kitu tumekidhibiti kwa kukiandika, na kila mmoja atapewa kitabu chake. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Allahumma ij'alna minhum ya Rabbi. Atakayepewa daftari lake kwa ule mkono wa kuume, hiyo nayo ni idi, atahesabiwa. Fasawfa, sini ya taswifu liyufidu tab'id, atakuja kupewa daftari kwa mkono wa kulia. Wayanqalibu ila ahlihi masrura, atakutana na familia yake na mke wake katika hali ya furaha siku ya Kiyama. Faama man utiya kitabahu waraa dhahrihi, atakayepewa daftari lake kwa mkono wa kushoto au nyuma ya mgongo wake, hesabu yake itakuwa nzito na Mola wake atamghadhibikia. Na mtu akipewa kile kitabu, njoo katika Suratu Haqqa uone vitabu vitakavyorushwa ikhwa siku ya Kiyama. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha'um iqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya. Akipewa kitabu kwa mkono wa kulia atawaambia watu ha umqra'u kitabia, he nyinyi umesoma? Haya, soma kitabu changu. Yatabaha bikitab, atajigamba, atajifakharisha kwa lile daftari lake. Tena aya za mbele, fahuwa fi ishatin radhiya, yani alaishu nafsuhu maishatan radhiya fama balu hadhihi alaish, nafsi yake itaishi maisha yameridhiwa, yale maisha yenyewe yameridhiwa. Atakayeishi hapo atakuwa ameridhiwa kiasi gani na Mola wake Azza wa Jalla. Waislamu, mtoto akizaliwa tunafanya aqiqa. Zamani Waislamu wakati wanahamia Madina, wakati wakihamia Madina Waislamu, ikasemwa Mayahudi wamewaroga Waislamu, wake zao hawatoshika tena mimba na kuzaa watoto wa kiume. Abubakar koo yake ni tukufu sana, so yeye mwenyewe ni sahaba wa Mtume, baba yake ni sahaba wa Mtume, na mama yake ni sahaba wa Mtume, na watoto zake ni masahaba wa Mtume mpaka wajukuu zake. Baba yake anaitwa Abi Kuhafa, mama yake anaitwa Ummul Khair, yeye mwenyewe anaitwa Abdullah. Baba yake mzee Abi Kuhafa ni sahaba wa Bwana Mtume. Mama yake Ummul Khair, Ummul Khair ni sahabia wa Mtume Muhammad. Kuna koo nyingine ni tukufu sana Waislamu. Akampa mwanawe jina lake As-Siddiq, akamuita mwanawe maana katika majina ya Abu Bakar anaitwa Abu Bakar Abdullah ibn Uthman. Yani huyo Abi Kuhafa ndo anaitwa Uthman, babake Abu Bakar ni Siddiq, na yeye mwenyewe anaitwa Abdullah, lakini jina jingine anaitwa As-Siddiq kwa kumsadikisha sana Mtume. Jingine anaitwa Abu Bakar na kuna sababu zake, lakini pia anaitwa Al-Atiq, Utaq. Wanasema laqad summiya Atiq bisababi jamalihi, aliitwa Atiq kwa sababu ya ule uzuri wake. Alikuwa ni mzuri Abu Bakar, tawila alkama, mrefu, nahifa aljismi, gharat ainaihi, alikuwa mwembamba, macho yameingia ndani, yani zile sifa za mtu mwembamba, na ndevu zake akitia hina. Abu Bakar ni Siddiq.
Kwa hiyo akaitwa Atiq bisababi jamalihi, kwa sababu ya ule uzuri aliokuwa nao. Lakini wengine wakasema mama yake Abu Bakar alikuwa Ummul Khair, kila akizaa watoto wanafariki. Sasa alivyomzaa Abu Bakar akambeba akampeleka mpaka Haram Makka, asema Allahumma hadha atiq, Mwenyezi Mungu sasa huyu mkinge na umauti asife, niachie. Basi akakua, na Mtume akipenda kumuita sana Al-Atiq. Mwanawe ni Aisha, mkewe Bwana Mtume Muhammad. Abu Bakar ana wake wanne, mke mmoja anaitwa Ummu Ruman, alizaa naye Sayyida Aisha, lakini Aisha ana kaka yake ambaye alichelewa sana kusilimu. Lakini mke mwingine wa Abu Bakar ni Siddiq, alizaa Muhammad ibn Abu Bakar na Asma bint Aba Bakar. Asma ni dada yake Aisha kwa mama mwingine. Za watu wakati wanahamia kule Madina, wakawa wanawake wa Kiislamu hawapati mimba, ikaelezwa Mayahudi kwa uchawi wao wamewaroga Waislamu. Asma bint Abu Bakar aliolewa na sahaba wa Mtume Zubair ibn al-Awwam, katika ashara al-mubashsharuna lahumul janna, katika wale waliobashiriwa pepo Zubair yumo ndani yake, si ndio hivyo? Allahumma salli ala nabiyyir rahma wa shafi'il umma adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma. Wa kwanza huyo, khususan minhum dhil asli al-ariq amir al-mu'minin sayyidina Aba Bakr as-Siddiq, kabashiriwa pepo huyo. Wa ala az-zahid al-awwab an-natiq bis-sawab amir al-mu'minin sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab, huyo pili. Wala jami al-Quran istahiyat minhum al-malaikati ar-rahmati muhi al-layali bitilawati al-kitab amir al-mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan. Vidume hivi vimebashiriwa pepo. Kisha Ali, wengine nani? Idh bayauhu tahta ash-shajara, tuwataje: Talhat al-Fayyaz wal-Hawari az-Zubair wa Sa'd al-Huda wa Sa'id al-Khair wa Abd ar-Rahman az-Zaki Shakir wa Abi Ubaidah az-Zahid az-Zahir. Zubair yumo ndani katika watu waliopata bishara ya pepo ya Mwenyezi Mungu. Alikuwa mkwe wa Abu Bakar kwa kumuoa Asma bint Aba Bakar, dada yake Muhammad ibn Abu Bakar. Basi Mtume akaagiza Waislamu wale tende ya ajwa watazaa Madina. Wa mwanzo kabisa kushika mimba ni Asma bint Abu Bakar, na akaingia kwenye historia ya Kiislamu kwa kumzaa mtoto Abdullah bin Zubair, katika wale abadila watano Abdullah bin Zubair. Na Mtume alivyozaliwa Abdullah akasema, hadha ibnu abi, huyu ni mtoto wa baba, komando wa imani, kama alivyokuwa Zubair ibn al-Awwam mwanaye Abdullah. Na Mtume akaruhusu watu wafanye sherehe ya kuzaliwa Abdullah. Sasa mtoto akizaliwa, mtoto anapozaliwa, hii ni Idi. Kwa hiyo tunavyofanya hakika ni sherehe za watoto, sawa, lakini pamoja watoto wengine saa nyingine wanakuwa mateja humo humo. Sasa kwa nini tusifanyage sherehe ya kuzaliwa Mtume Muhammad? Haya, sambamba na hilo, hii ni Idi. Lakini Idi ya pili pale unapooa, Idi ya tatu na ya nne, Idi ndogo, Idi kubwa. Lakini Idi nyingine ambayo ni kubwa kuliko zote Ni pale mtu atakapopewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, na akipewa kwa kushoto, yaqulu ya laitani lam uta kitabia wa lam adri ma hisabia, bora hata nisingepewa. Yauma ya'adhu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Mtu atang'ata mkono mpaka kwa palake atatafuna kwa kupewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto. Aya zingine, mali hadha alkitab, anasema hichi kitabu gani hichi? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, hata dogo hata kubwa, hata hiki mtu anasema, hata hichi kimeandikwa, nilitizama mara moja tu, hiki nacho hiki, hiki nacho hiki. Sasa Hasan Basri anasema siku inatangaza, ya ibna Adam, mwanadamu, ana khalqun jadid, mimi ni kiumbe mpya. Wa ala amalika shahidi, wallahi matendo yako unayoyafanya nitakuwa shahidi kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana utaona yameandikwa. Sasa basi, ightanim minni, nitumie vizuri sana, kwa sababu nikiondoka mimi leo sirudi mpaka kiyama. Zitakuja Jumatatu zingine, lakini sio mie. Na mwenye Adam akasema, ya ibna Adam innaka anta min ayamin, we mwanadamu si chochote ndugu yangu, wallahi we ni masiku. Fa idha dhahaba yawmun laqad dhahaba ba'dhu, ukiona siku imeondoka ndo sehemu yako ya imeondoka. Kwa hiyo kila mmoja ajifanyie isaiyati, marekebisho, jipigie mahesabu. Ole wake yule ambaye jana yake ikawa bora kuliko leo yake, na leo yake ikawa bora kuliko kesho yake. Mtu huyu almautu khairul lah, umauti bora kwake. Muislamu itakiwa leo yako iwe bora zaidi kuliko jana yako, unaongezeka, na kesho iwe bora zaidi kuliko leo yako. Lakini we kila kukicha unashuka tu, afadhali ya jana, afadhali ya jana, afadhali ufe, maana unazidi kulimbikiza. Na hayo sio maneno yangu, maneno ya Sayyidina Hassan ndio kasema. Kwa hiyo wakati ni kitu muhimu sana. Wakati kila mmoja utizame vizuri. Iko mada ya leo tutakaizungumzia, lakini tutumbukizie na wakati afu tuzungumze mada niloipanga leo. Walau saalna minna ahadan sualan fa ayu shay'in aghla indana fi hadhihi alhaya. Hapa tukiulizana mmoja mmoja, kitu muhimu nini unachokiona muhimu zaidi katika maisha, kila mmoja anataja mengi mengi, lakini kitu muhimu na cha thamani wallahi ni wakati. Tena ni kimuhimu kuliko majumba, kuliko magari. Zaman, faragha, time, huu wakati huu. Hata hizi nguzo zote za Kiislamu hizi, Allahu karranaha kulla bil wakti, zote zimefungamanishwa na Allah kwa wakati. Unajua Waislamu kihistoria ndo watu wa mwanzo kutengeza saa wakaweka katika makumbi yao, kwa sababu mambo yao mengi na matukufu yao mengi yanaendana na wakati. Hebu tuzihesabu nguzo za Kiislamu. Tutizame nguzo ya sala. Allah asemaje? Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Sala kwa muumini ina muda maalum, na tunapigiwa kelele na maimamu, jamani, usichelewe jamaa, sali jamaa, sali. Sala inahitaji kwa wakati. Ukitoka sala nini? Zaka, sio? Zaka huwezi kutoa mpaka ifike haul. Haulu ni mwaka, mwaka ni miezi 12. Bado zile zile siku na nyakati, lazima upige mahesabu ndani yake. Ukitupia jicho hija, Ramadhani, kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakun ayyaman ma'dudat, Saumu yenyewe masiku machache ya kuhesabika, ya hesabuni, kuweni nayo kwa umakini. Hata hiyo hija, alhajju ashhuru maalumati, hija yenyewe ina wakati maalum, miezi maalum, sio uende ovyo ovyo. Na Mtume akasema alhajju Arafa, hija ni ile mwezi 9. Hija walfajri walayalin ashr. Ibn Kathir asema walayalin ashr ni haya masiku 10 ya Dhulhijja. Kwa hiyo mwezi mosi, mwezi pili, mwezi tatu, mwezi 9 ndo Arafa. Sasa ile ndo faradhi ya hija. Ina maana pale kuna biashara haikatazi Maka, lakini ukawa unarandaranda, mara sijui nilikuwa Jidda kwa mjomba wangu, ukashindwa kuwepo Arafati, umeenda kutalii. Na hizi siku nyingine ukosekane, mwezi mosi, mwezi pili, lakini ukawahi tu ile Arafa, we ni haji. Yani mpaka kwenye hija wakati. Hebu niambieni jambo gani siokuwa na wakati? Na hizo sura za Qur'an zilizotaja nyakati ndani yake ni nyingi sana. Walfajri, wakati wa asubuhi. Yani hivyo ni viapo, na Mungu huwa anaapia mambo makubwa. Wadhuha, waktu dhahija, wakati wa mchana. Walasri, wakati wa jioni. Wallail, wakati wa usiku. Hizi zote Mwenyezi Mungu anaapia nyakati, na hakuna atakayefeli, si maisha ya dunia wala akhira, yule ambaye wakati wake kaupoteza bure. Na Mtume akasema ightanim khamsun qabla khamsin, naye anahitaji wakati. Patiliza mambo matano kabla hayajakukuta mambo matano. Sallu ala nabii. Mtume anatutakia kheri, tungeashika yale maneno yake tungefanikiwa sana, tungefanikiwa sana Waislamu. Lakini maneno ya Mtume yako huku, sisi tunafuta mafundisho ya ajabu kabisa, na wale wasiokuwa Waislamu ndo wanatekeleza mafundisho ya Bwana Mtume na wanafanikiwa. Mtume anasema mambo matano kabla hayajakukuta mambo matano, kwa sababu anajua yatakuja. Jambo la mwanzo, shababaka kabla haramik. Point, ule ujana wako upatilize, utumie vizuri kabla ya uzee, kwa sababu huu ujana unauona huu, kuna mambo muhimu sana ubebeshe ujana. Kuna jambo muhimu zaidi ya elimu, kuna jambo muhimu zaidi ya kuhifadhi Qur'ani, kuna jambo muhimu zaidi ya kujibobea katika hadithi za Bwana Mtume. Huu ndo wakati, muda mchache tu sasa hivi utatuambia macho hayaoni, nataka kusoma Qur'ani, sasa ushachoka ndio unashika na msahafu tayari, ushakuwa mtu mzima, hata ile harufu ya ile Qur'ani unavyoisoma unajua mwenyewe, hata alhamdu hujafika bado ni alifu, unasalije? Ujana ulikukutia wapi? Uliuacha wapi ule ujana? Kila alokuwa kijana, huu ndo wakati wake. Hakuna hata ushekhe wa siku moja, mapema kabisa. Na kusoma sote tunaweza, wallahi. Wakati ujana ule, Mtume anasema ule ujana kila mtu autumie ujana wake vizuri. Na Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani ameutizama sana ujana. Wote kina Nabii Allahi Musa, Ibrahim, wote Mwenyezi Mungu kawaita vijana. Sami'na fata, tumemsikia kijana akiyataja masanamu yetu kwa ubaya, alikuwa Ibrahim. Sijui nini kijana alikuwa Musa, alipita kijana huyu. Sijui nani, wote walikuwa vijana, vijana, vijana. Kisha akasema Mtume, wa faraghaka kabla shughlik, alafu pia tumia ile chansi yako vizuri, ile nafasi kabla hujatingwa. Kuna mambo yatakutinga, unaweza ukajikuta ukatingwa na kuanza kushughulikia kidonda kisichopona. Ndugu yangu Muislamu, ukataka kufanya mambo ya maana, pengine ukapewa pahala hata msikiti. Shekhe bwana, tumekuona pahala fulani, sisi tunaona unaweza ukasimamia msikiti wewe, unafanywa imamu, unapita, utapata challenge mbalimbali. Baadaye sasa Baada ya kupewa imamu ndo unaanza kutafuta elimu, kwa sababu unajijua mweupe, na wengi sana wako hivyo. Kwamba watu bwana wananiamini ndo huyo Mungu mwenyewe, lakini mimi mweupe kabisa. Juzi nimesikia kuna watu wa Masri watakuja msikitini kwangu, kwa hiyo nikaambiwa nije kutafsiri hutuba zao. Nilijifanya mgonjwa, niliondoka, sikijui Kiarabu imamu huyo. Hivi sasa ndo anaanza kutaka kusoma. Utamlaumu nani? Ulikuwa unayo nafasi ukicheza, sasa hivi utaka usome vitabu 50 kwa wakati mmoja, hilo haliwezekani. Faraghaka kabla shughlik. Lakini Mtume akasema tena, wasihataka kabla saqamik, na uzima uliokuwa nao hivi sasa utumie kabla ya maradhi, kwa sababu maradhi lazima yatakuja kibinadamu. Kuna mambo utakuwa huyawezi tena, hata kama ni kuoa mapema, oa mapema, baadaye utakuwa mzee na watoto ukashindwa kupata. Tumia mambo hivi sasa, afya yako hii, kabla haujakukuta ugonjwa. Lakini akakumbusha matajiri, wa ghinaaka kabla fakrik. Mtume akiona mbali sana, na ule utajiri wako uliokuwa nao hivi sasa, kabla hujafukarika, anza kufanya mambo ya msingi. Mimi na wewe leo ukimiliki milioni 2-3 tu zinaanza starehe. Macheni humu kama mbwa, shingoni umejaza, una hamu ya kufungwa. Kitembea kama kameza kitenesi anavyodundika vile. Nini? Mfukoni ana milioni 2-3. Fanya mambo ya faida. Nunua kiwanja ujenge. Mali ni kivuli na tabia ya kuondoka. Mtume ambia jenga, saidia ndugu, fanya hiki. Acha starehe za ajabu ajabu, zitakuja baadaye starehe. Mwenye akili ni yule ambaye ana nyumba yake. Unaishia kusema zamani mambo yalikuwepo, mbona hukufanya, hushauriki? Utajiri wako kabla ya ufukara wako. Kwa hiyo ukimfuata Mtume utaenjoy. Na sahaba walitumia fursa kama hizi. Yupo sahaba anaitwa Muadh, Mujabu Dawa, Saad bin Muadh. Aliingia katika Uislamu akiwa na miaka 30. Halafu akafa na miaka 37. Aliishi miaka 7 katika Uislamu. Lakini ile miaka 7 hakushoia na kushangaa. Alifanya harakati miaka 7 ile. Mimi na wewe tuna miaka 40 ndani ya dini. Ye miaka 7 akakaa vizuri mpaka akaitwa Mujabu Da'wa, hata laqabuhu Mujabu Da'wa, Saad bin Muadh, mpaka akaitwa Mujabu Da'wa. Maana yake mtu ambaye dua yake haina pazia, eti miaka 7 tu kwa kusilimu. Wakati walipigana vita akajeruhiwa jeraha kubwa, alisema tu ya Rabbi, jeraha lifunge nipigane vita. Papo kwa hapo dua, jeraha limebana. Vita vilivyokwisha, alisema ya Rabbi, basi kama ugomvi umeisha, ile kadari iendelee. Likapasuka, damu nyingi ikatiririka hiyo mpaka ikapita katika hema la Bwana Mtume Muhammad. Alivyoona ile damu akapata habari ya umauti wa Saad bin Muadh, akasema fataalau bina qabla nastabiqna almalak, hembu njoeni twende haraka, tukimbieni tukamkoshe Saad, wasije wakatushinda malaika. Maana malaika nao wana tabia hiyo, wakimwona mja mwema mbinguni wenyewe wanasema ikipita ile roho, ruhu man hadhihi, inavyonukia perfume, roho ya nani hiyo yenye sanda za peponi? Au huyo ni fulani. Ama kweli duniani leo wameondokewa leo. Sasa wasije wakaanza kutushinda kumkosha huyu mwanaume, fadhila hizi tukazikosa, kama walivyotutangulia kumkosha Handhara. Handhara ni kijana tu kama mimi na wewe, hakuwa mzee. Ameoa mkewe mpenzi, yuko ndani na hina zake, anamkuta ni bikra mke wake. Anasikia hayya ala aljihad, hayya ala aljihad, afdalu amali almu'minina jihadun fi sabilillah walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Handhara kijana mdogo alivyosikia jihad, unajua alitoa maneno gani? Wallahi ana ajidu riha aljanna, naisikia harufu ya pepo milima ya Uhudi. Unaisikia harufu ya pepo hapa? Nasikia. Anatoka mbio, mke wake akamkamata Handhara. Afwan Handhara, we Handhara, umenioa juzi Handhara. Analegeza na ile sauti yake, mimi na wewe usingeweza, ungesema mwambieni atangulie. Haoni kinachoendelea, mewa kabisa hii dini yenyewe hii. Akasema mke wangu niachie, munadi wa Allah unaita, basi nitizame. Ambia sina muda wa kumtizama mke hivi sasa, nataka niende huko. Akafosi Handhara akatoka, mke wake akakamata ile kanzu nyuma ikachanika. Mwanamke akasema hasanan, hiyo ni alama, najua unaenda kufa, lakini hiyo ni alama utakuwa mume wangu siku ya Kiyama, kwa sababu utafufuliwa kanzu yako imechanika nyuma, hiyo ni alama. Anaenda Handhara, anapigwa uta au mkuki fi sidghihi, katikati ya jicho na hapa sehemu hii inaitwa sidq. Anakamata, anasema fudhtu fudhtu wa rabbul Kaaba, nimefanikiwa na hapa kwa Mola wa Kaaba. Yule alompiga uta asema hii jamani, nimemuua, eti kashangilia, eti kafanikiwa. Ambia wenzio wameweka mbele ya akhira hii. Ndio maana Mtume bure bure akiwabashiria pepo watu kama hawa wana sifa. Mtume kakaa tu hivi chini ya mti asema Abubakar fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, Ali fil janna, Zubair fil janna, Talha fil janna, Said fil janna, Saad fil janna, ashara almubasharuna lahumul janna. Hivi hivi tu anawapa bishara ya pepo. Sawa, wamefanya harakati katika suratu Hujurati, na sio hao wengi, zilikuja aya la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii. Uislamu unafundisha mpaka kusema, usiseme ovyo ovyo, msinyanyue sauti zenu mbele ya sauti ya Mtume. Alikuwepo sahaba mmoja anaitwa Thabit ibn al-Qais, sauti lake nene lile, jahur. Zilivyoshuka aya hizi akajua sasa zimemshukia yeye kwa sababu sauti yake kubwa. Akagoma kwenda msikitini kwa sababu anaona Qur'ani inamwambia anamkera Mtume. Akawa haende msikitini, analia nyumbani tu. Mtume akapewa habari zake, asema muiteni, kwa nini huji kuishuhudia jamaa? Asema ya Rasulullah, lamma nazalat hadhihi alayati alkarimati almubaraka, zilivyokuja aya hizi tukufu nikagundua ni mimi na kukera na nitaporomoka matendo yangu kwa sauti yangu, na mimi kuongea kidogo kidogo siwezi, sauti yangu ni nene. Mtume asema no, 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 no. La, sio hivyo, wala hukukusudiwa wewe. Kisha akampa bishara ya pepo, innaka sataishu hamida ay taishu karima tuqtalu shahida wa satadkhulul janna wa satadkhulul janna. Si ni tamfis liyufidu taqrib. Maneno matatu: taishu karima, utaishi mkarimu; tuqtalu shahida, fadhila kubwa, utakufa shahidi; wasatadkhulul janna, na kwa haraka utapita peponi. Kabashiriwa pepo huyo. Mwingine Rabiatu bin Kaab, Mtume anatoka nje alfajiri, anamwona kabeba liplastiki la maji, chukua ukatawadhe. Mtume sema hi bwana, saa ngapi saa hizi? Ala tanam, hivi wewe ulali? Au ma indaka baitan tawi, niambie ukweli, au una pa kulala? Mtume anafanya kama maskhara, au una pa kulala mzee? Kumbe serious, yasema mali ya Rasulullah, ni unaniuliza pa kulala? Ili jango la Madina, hata ilo shuka la kujifunika sina, mi baraza za watu ndo nalala. Mtume akajisikia vibaya na huruma zake, kumbe nina wafuasi wana maisha magumu kama hawa. Akaambia salma shita tuta, Omba unataka nini, nimwambie Mungu akupe. Hata mke wake hajampa fursa hiyo. Sasa hivi unataka nini? Allah atakupa. Na Allah ana kila kitu. Haya, ajiweke wewe sehemu hiyo. Wewe ungeomba nini mbele ya Mtume Muhammad na dunia tunavyoipenda? Sema mwenyewe ungeomba nini na hali zilizokuwepo. La mwanzo, ya Rabbi, ninachoomba hizi daladala zote bombom kijiwe salmi mpaka Kariakoo zote ziwe zangu hizi ya Rabbi, na ile maduka yote Kariakoo yote moja baada ya nyingine niwe mimi ya Rabbi. Sasa sisi tunasoma kutoka kwao. Alivyoambiwa omba, akafikiria udhaifu na upungufu wa dunia, akasema nishapata ya cha kuomba. Fatanabaha ya Rabia, kuwa makini usiombeombe ovyo. Akaambia nishapata cha kuomba, atamanna murafaqataka fil janna. Kama umeniambia niombe, dunia inapita haraka, mimi naomba niingie na we bega kwa bega peponi tukakae pamoja. Bwana Mtume ana chumba chake peponi, mwingine hayupo. Wabaathuhu maqaman mahmuda, kuna sehemu inaitwa Mahamuda, na ukimwombea Mtume kila ikiisha adhana ukaanza Allahumma rabba hadhihi da'awati taamati alqaima wassalat, ukaisoma dua hii, kisha wabaathuhu maqaman mahmuda alladhi kana wa'adta innaka la tukhlif. Ukiomba dua hii, halat alayya shafaati yawm alqiyama, Mtume akwambia zawadi yako umejihalalishia uombezi wangu siku ya Kiyama. Kile ni chumba cha Mtume. Jamaa na balaa, ambia Mtume atamanna murafaqataka fil janna, tuwe pamoja huko. Mtume asema hiyo dua kubwa sana hiyo, umezidi sasa level za watu wengine, omba jengine mwanangu. Asema la uridu illa dhaka, na masahaba aking'ang'ania, sitaki jengine zaidi ya hilo hilo ya Rasulullah. Mtume ambia basi nisaidie kusali na kusujudu kwa wingi, Mwenyezi Mungu atupe jambo hili. Huyu naye kabashiriwa pepo. Handhara radhiallahu ta'ala anhu akauawa. Mtume akasema nikusanyieni mashahidi, yule ambaye alikuwa na mkewe. Ikaonekana maiti yake haivuji damu, inavuja maji. Sahaba ambia ya Rasulullah, Handhara anavuja maji, maiti inatoa maji kabisa. Mtume asema kad kharaja akhikum wallahi ghazian wa huwa junuban laqad istakmalahu malaku samawiya, mwenzenu katoka ni mchafu na janaba, alitoka kulala na mke wake akataka kuoga, asema hichi kikopo kitanichelewesha kupata shahada. Shasikia harufu ya pepo huko wanaume hao. Kijana mdogo tu akaenda kupigana na jihadi, kafa na janaba. Hivi sasa josho lake anaoshwa na malaika, sio maji ya chumvi ya Dar es Salaam hayo, maji matukufu kutoka peponi. Naam. Saad bin Muadh akapigana, jeraha lile likafunguka, damu ikapita mpaka mbele kwa Mtume. Mtume akasema sasa na huyu tukamkoshesie malaika asitupishe. Wakaenda haraka haraka wakamkosha, wakamtia sandani, wanakwenda kumzika. Mtume akawa anatitimia ile kwa vidole, anatembea kwa vidole. Wakawa sahaba wanauliza, ya Rasulullah, mbona unatembea hivi? Akawaambia, wallahi ma ala al-ardi mawdhi'a illa wa alayhi malakun minas samaa, hakuna pa kuweka mguu, kila sehemu imejaa malaika. Tash'il janaza, wamekuja kumzika mtu aloishi miaka 7 ndani ya Uislamu. Mimi tuna miaka wengine tumebaleghea humu humu, sijui siku ya kufa watakuja mashetani wangapi, masela wangapi. Mtu ataletwa na wale masela wafuta bange, watampeleka mbio, mashehe acha huyu mwenetu, huyu mwenetu, huyu mbio unapelekwa mwenetu. Mwenetu wewe ndio upelekwe na watu kama hawa? Masela ndio wanakibeba kijeneza mbio, yani wanakisubiria kitoke hapo msikitini hapo kianze kupelekwa mbio. Ah, lazima mwenetu tumpeleke. Watu wengine wana historia mbaya, hata watu wa dini tu Hata watu wenye hekima hawaji katika maziko yao. Sasa Mtume asema malaika ni wengi, ndio maana natembea hivi, nikitembea mguu mzima ninakanyagana na wao. Halafu kile kijeneza kikaa kinapelekwa mbia, sema ma khafaha laqad ma hamilna janaiza, hatujabeba jeneza jepesi kama hili, mbona limekuwa jepesi? Wakasema, Mtume asema qad hamalatuhumul malaku samawiya, na limekuwa jepesi, malaika ndo wamebeba. Kwa taarifa yenu, liachieni kama litadondoka. Na hata ishara ya mtu mwema unakuta jeneza lake jepesi. Kuna mtu mwingine jeneza ubebi kama mbeba mawe ndani. Hii kijeneza chengine chepesi, afu mtu kashashushwa, hii jeneza zito, lakini muda ule halikuwa zito. Hii ni ishara ya mtu mwema. Sasa tizama alivyoingizwa kule kaburini, Mtume alilia, afu alitabasamu, alafu alifesi uso pembeni. Mambo matatu. Kinachokuliza Mtume nini? Mtume kinachomliza asema hivi sasa handhara, kaburi limembana. Saad bin Muadhi, sio handhara, sawa eh? Kaburi limembana. Na kubanwa kwa muumini ni ile targhib na tarhib, angalau makaribisho, asione kwamba ni nyumbani kwake hapa. Ama kubanwa kwa kafiri mpaka mbavu zitapishana. Jambo la pili alichotabasamu Mtume asema laqad raaitu min huril ain yatazarani fi jambai, nikaona wanawake wawili wa peponi mahurul aini wanampapasa wanamzungukia katika mbavu zake mbili, na nikatizama pembeni kwa sababu mmoja nguo yake ikawa inamfunuka. Hurul ain. Mtume akastiri macho, si halali yake. Ingekuwa mimi na wewe Waislamu, naomba hizi dakika chache baada ya kuzungumzia wakati tuuchunge, nisikilizeni kwa makini. Mada ya leo ilikuwa nianze mapema, lakini naianza sasa na wakati utatutosha na hatutochoka. Tusemeni insha Allah. Waislamu, tuna neema nyingi sana. Neematul uyun, neema za macho, wala adhan, neema za masikio, wala qadam, neema za miguu, wasiha, neema za afya. Lakini utambue miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Sheikh, time ikifika utasema, miongoni mwa neema za Allah ni wewe kuwa na maadui wengi, kuwa na mahasidi wengi. Hii ni sehemu ya neema za Allah. Alhusadu dalilun annaka mun'imun, kuwa na maadui na mahasidi na watu wanaokufitini sana na kukuchimba, hii ni dalili wewe una neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena mshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hiyo ya kuwa na mahasidi. Kam ala al-ardhi min ash-shajara, kwenye ardhi kuna miti mingapi? Mingi, lakini huone japo mchongoma ukapigwa mawe, illa ma bihi thamara, ule ambao una matunda ndio utapigwa mawe. Na wewe ukiona unasokonyolewa sana, we ni mti wa matunda umewiva. Usiseme mbona wanansengenya, wanansema, wanantukana. Walimadha la yahajuna alhajar, kwa nini wasilitukane na kulisengenya na kulisema jiwe? Ushawahi kuona watu wanasengenya jiwe? We jiwe, we mbaya sana. Ushawahi kuona watu wanakaa wanateta? Kuna kusufi na khusuf, kuna kupatwa jua na mwezi. Mshawahi kusikia nyota imeshikwa imepatwa? Kwa sababu nyota haionekani, lakini kile chenye murua na kinachong'aa ndio kinapatwa na mitihani, kinaangazia watu, kitu kikubwa. Kwa Kwa hiyo jua linashikwa kwa sababu lina neema zake. Utakuta leo jua limekamatwa. Hasadi, urafu wa hasadi wanasema maana alhasad, alhasad maana yake an tatamanna zawala ni'mata akhik, ni kule kutamani ile neema ya ndugu yako ambayo Mwenyezi Mungu kamneemesha kwa neema ile imuondoke, kanenepa, akonde, afe, ana mke mzuri waachane. Hii ni hasad. Ana mali afirisike, hii ni hasad. Na wengine wakasema bughdhu ni'ma wa in lam tatamanna zawalih, maana ya hasad ni kuchukia ile neema japo hukutaka iondoke. Mimi hata sikupendezewa alivyoolewa na yule, kwa hiyo waachane. Wala sisemi, lakini sikupendezewa. Na haya ni maradhi ambayo tunayo, na hasadi ni haramu. Bwana Mtume asema la hasada illa fi ithnatain, hakuna hasadi ila kwa mambo mawili tu. Rajulun atahu Allahu mala, yule mtu ambaye Mwenyezi Mungu amembarikia neema ya mali akawa anaitoa sabilillah, huyu itakiwa muonee choyo, umwambie Mwenyezi Mungu akuzidishie na mimi anipe zaidi yako moyo wa kutoa. Au yule mtu ambaye amepewa elimu akawa anahangaika naye usiku na mchana kusomesha watu, huyu umuonee choyo na si kwa uadui. Innal hasada hiya alhaliqa, Tumesema hasadi ni kinyozi. Innama la tahliqu sha'r, na hakinyoi nywele ukawa kipara. Tahliku din, kinanyoa dini yako. Ukiwa na uhasidi kumhusudu mwenzio, ujue dini yako inanyolewa. Imamu Sha'rawi anasema idha ma lam tajid laka hasidan fa'lam annaka insanun fashil, kama hukumpata mtu wa kukuhusudu kukubughudhi, basi tambua we ni katika watu waliofeli kabisa mtihani. Al-insanun fashil, mwanadamu aliofeli ni yule ambaye hana mahasidi. Sasa huna kitu wa kuhusudu kwa kipi? Huna elimu, watakusudu kwa kipi? Ni bachelor, huna mke, uhusudiwe kwa kipi? We ni fukara, huna lolote, wa kuhusudu kwa kipi? Huna yapo uzuri hata wa maendeleo, huna nyumba umepanga, wa kuhusudu kwa kipi? Huna kazi, wa kuhusudu? Kwa hiyo alhusadu, ukiwa na mahasidi ni dalili wewe una miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu. Halafu wanasema wanazuoni, ushkuru husadak, ukiwa na mahasidi tena umshukuru sana yule hasidi wako, kwa sababu yule hasidi yule huwa wewe anakutangaza majanan, free of charge, anakutangaza hasidi bila ya malipo, anakutangaza yani vile anavyokusimulia Imam Chande kadha kadha kadha, wewe ndio unapata chati watu, kumbe kuna mtu fulani hivi, imamu fulani kadha kadha. Mtizame Aisha radhiallahu ta'ala anha, mmoja akasema maneno mabaya ya uhasidi, ma aslamati zawjata nabiyikum ma'a dhata rajul, mke wa mtume wenu hakusalimika na yule mtu kafanya naye uchafu wa uzinifu. Maneno mabaya, maneno yanauma, maneno ya uhasidi. Lakini Allah asema khair, hiyo ni khair. Khairi tusi kuchafuliwa mke wangu, kuumizwa, make hii ni kuumizwa, nataka kunigombanisha na mke wangu, ya Rabbi, hii ni kheri. Lakini ikawa sababu Mama Aisha akaitwa ni tayyiba ndani ya Qur'an, at-tayyibuna wat-tayyibati, zile aya zile zinasomwa mpaka kiyama, ikawa fursa ya Mama Aisha kutajwa ndani ya Qur'an, na zikisomwa thawabu zinamwendea yeye. Haya, niambieni, kama asingehusudiwa, asingechafuliwa, angefika pale? Mmoja alimwendea kiongozi wa dini katika matabiin, kiongozi wa Kiserikali. Akasema nimechoka mwaka mzima magazeti zile headline moto moto, mwaka mzima wananichafua mimi, kila kukicha habari zangu, fulani kafanya hivi. Sheikh, nimechoka sasa. Sheikh akamwambia nikusanyie magazeti yote ya mwaka mzima yaliyokutukana. Akakusanya, ikaonekana ni mlima. Akaambia panda juu yake. Hakuweza kupanda mpaka wakaeka ngazi. Alipopanda Sheikh aambia simama vizuri. Akaambia umeona, ma zadatta illa rafa'ataka ala mustawa al-ardh. Umeona sasa umekuwa mrefu kuliko sisi wote. Umeona umekuwa tall kuliko sisi, na wangezidi kukutukana ungezidi kuwa juu. Yani kumbe ndo unanyanyuka, ndo unanyanyuka. Akaondoka akiwa amepata fikra ya hali ya juu, kumbe hawa ndo wananipakiki hawa, kwa kunisema sema vibaya ndo wananinyanyua. Sasa kuna baadhi ya watu wanahama vyumba kila siku, wananitafuta tafuta mtaa huu, una neema tena. Sasa nimekuambieni hivi, kuwa na maadui ni neema, kwa sababu rubbama stafadta min aduwika mimma tastafid min sadiqik, unaweza ukapata faida nyingi sana kwa adui yako kuliko vile unavyopata faida kwa rafiki yako. Marafiki ni watu wa kukulevya tu, hata sifa si zako anakupachika. Umeoa mke mbaya jeuri, muulize rafiki, Sheikh Hamisi unasemaje? Mbona yuko safi kabisa, safi, mwanamke mzuri kabisa huyu. Umesoma pahala vibaya vibaya, mashallah, naenda vizuri, safi kabisa hii. Wanakulevya mpaka unaharibikiwa, hawakukosoi marafiki. Lakini adui yako alhasidi daiman yabhath an atharatik, adui siku zote anatafuta utateleza wapi, utakosea wapi, utapata aibu wapi. Yani kama nzi anatafuta kwenye kidonda pale pale kwenye aibu. Akakuona huwezi kusoma Qur'ani vizuri, akakuona umesema neno limeenda vibaya, akikuona anakupa live, anakukabili mbele za watu. Imamu mwenyewe Qur'ani hujui, imamu mwenyewe Kiarabu hujui, mfano wake mtu mwenyewe Kizungu hujasoma wewe, kwa sababu ni hasidi wako anatafuta kwenye udhaifu wako. Lakini ukarudi siku yako itakuwa mbaya. Lakini ukirudi nyuma, ukifungua safha za laifu yako, unasema mshenzi kweli kweli yule, kanisemea hovyo mbele za watu, lakini ni kweli mimi Kizungu sijui. Acha nikasome English course. Utakuwa umepata faida au hujapata faida? Rafiki angekuambia oh, kila ukiwa sometime you know, yes okay, mabroken kibao rafiki, unakipiga bwana, uko sawa, uko sawa. Lakini adui hamna kitu, hamna kitu. Sheikh, kasome, kasome, kasome. Halafu nikuambieni Waislamu, ukijua uhasidi, na Mtume kishasema vitu vitatu haviepukiki, miongoni mwayo ile hasadi, yani kuumia kwa neema ya mwingine. Hivyo ukipita mbele kama hivi ukizungumza, basi kuna makundi matatu yanapatikana, kwa sababu ndio nyoyo zimeumbwa hivyo. Kuna mtu wa mwanzo, ile appearance anakuona ule uvaaji wako, hujazungumza chochote, tayari ashakukasirikia. Hamjuani, ndio mwanzo umekaribishwa tu pahala au kafungua kwenye simu ile kukuona tu, tayari nafsi yake ishaingia chuki. Haya ni maradhi mabaya sana ya nyoyo. Nyoyo zikiwa hazikumtambua Mungu, hizi zina upofu wa hali ya juu, chuki. Ujue wewe ni hasidi. Kundi la pili hakuchukii kwanza, anasikilizia utasema nini. Ukipatia ndo atachukia hasa, anajifanya Mwarabu mwenyewe, ndo kasema nini. Kundi la tatu lenyewe anasubiri ukiteleza, halichukulia hata ubinadamu, hata hizi rududi watu wanaradiradi ovyo, pale alikosea. Wengi ni mahasidi.
Na tunashukuru wazidi kuhusudu na kutupia makomenti mabaya, kwa sababu na wewe unapata kujirekebisha kwamba hasidi amenisaidia, kwa sababu hasidi ni neema. Hivyo yule mtu ambaye alijaribu kupita mbele za watu kuzungumza na tageti yake kuwaridhisha watu wote, hakujawahi kutokea katika dunia yule ambaye ameshawahi kufanikiwa katika tageti hiyo, kwa sababu binadamu Mwenyezi Mungu alivyowaumba, katika zuri watasema na hata katika baya watasema. Angalia president speech, taarifa ya habari ya rais akizungumza, wewe tizama taaliqat kwenye comments, utakuta wataponda na wengine watakubali. Yani binadamu ndo walivyo, subhanallah. Hata atokee msanii fulani katoa kitendo cha aibu, katembea uchi katika social media, wewe tizama comment, kuna atakaoponda na kuna watakaokubali. Halafu wewe usisemwe nani? Usisemwe nani? Nabii Allahi Musa anamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi kufa alsinati nasi minni, zuia hizi ndimi za watu zisiniseme seme. Kumbe na Nabii Musa alikuwa anasemwa. Ndio Sheikh Chande usisemwe. Nabii Musa anasemwa, ya Rabbi, hao wafanye wawe akhras, wawe mabubu, wanasema sema, mara wanasema Musa kazini, Musa anamshipa, Musa mwanga, yote wanasema. We hata hujaambiwa mwanga. Angalia Mwenyezi Mungu kamjibu nini Musa? Ambia, ya Musa, hutaki kusemwa? Ana lama attakhidh dhalika li nafsi, mimi mwenyewe wananisema, acha wewe, mimi Mwenyezi Mungu wananisema. Ana akhluquhum wa arzuquhum wa yasubunani wa yashtumunani, tena mimi nimewaumba na ninawapa riziki na wananitukana, wanavunja heshima. Sabani ibn Adam, katika hadithi kudusi Allah asema sabani ibn Adam, amenitukana, aisha tamani bani Adama an taqula ittakhadha arrahman walada, kwa kusema mimi nimejifanyia mtoto. La yambaghi, haiwezekani kitendo kama hichi. Tena qatalahumullah, Mungu anamlani anayesema hivyo, ntukane tu. Waqalat alyahudu Uzairun ibn Allah waqalat an-nasara al-masihu ibn Allah, katika suratu At-Tauba aya nambari 30 utaona maneno haya ya kumchafua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo watu katika zuri watasema na katika baya watasema. Na kuombeni mnipe masikio nizungumze kitu muhimu sana. Mahasidi ni wengi, na nilivyosema maneno haya sikusemwa kwa mbona leo anasema hivi, kasemwa, sijasemwa. Nimeona ni darsa ambao hiki ndio kipindi chake, na wala hapa hakukutokea uhasidi na wala halengwi mtu, na Mwenyezi Mungu aniepushe mbali dhana ya kuwadhania watu hivi. Lakini nachokilenga, kuna watu wameacha wake zao kwa ajili wameshindwa kuishi na mahasidi. Muislamu ni mtu wa awareness, ni mtu wa yaqdha, hang'atu shimo moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea aya hizi katika suratu Ali Imran. Tuzitumie aya hizi, itakuwa kila mmoja ataepukana na mazingira ya uhasidi, na baada ya hapo tutakoma muhadhara wetu mtukufu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu. Ukiona imekuja kwa ya ayyuhalladhina amanu, imma amrun fihi khairun yurshadu ilayhi wa imma amrun nahyun yunha anhu. Kuna jambo lina kheri kwa waumini peke yao, wanaelekeza katika jambo tukufu. Ama kuna jambo lina shida, Mwenyezi Mungu hataki vipenzi vyake viharibikiwe. Kwa hiyo ukiona aya imekuja ya ayyuhal kafirun, isikushughulishe sana. Ya ayuhan nas, isikushughulishe sana. Lakini ukisikia ya ayyuhalladhina amanu, iftah adhana qalbaka, fungua yale masikio ya moyo wako kabla adhan jawarih, kabla masikio ya maumbile haya ya kawaida. Sema hapa kuna sema nini? Sasa Mwenyezi Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu La tattakhidhu bitanatan min dunikum. Allah anasema waumini, na kuvuteni masikio, msiwafanye marafiki mahasidi, msiwafanye marafiki wanafiq. La ya'lunakum khabala, hawaachi kukutakieni mabaya. Waddu ma anitum qad badatil baghdhaa min afwahihim, tamaniati zao wanataka mfikwe na mabaya, na zimedhihiri wazi chuki katika ndimi zao kwa yale wanayoyasema. Lakini Allah asema wama tukhfi suduruhum akbar, lakini kilichokuwepo kifuani mwao ni kikubwa kuliko kile wanachokisema. Sawa eh? Kad badatil baghdha min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar qad bayyana lakumul ayati in kuntum ta'qilun. Mungu ameweka wazi hizi aya zake, kama mna akili zindukeni, tizameni. Ha antum, he nyinyi, tuhibbunahum wala yuhibbunakum, mnawapenda lakini nyinyi hawakupendeni. Unawajali lakini wao hawakuthamini. Watuminuna bilkitabi kulli, na mumeamini kitabu chao, taratibu zao, mipango yao, kwamba tupo pamoja. Anasema wa idha laqukum qalu amanna, watakapokutana na wewe sasa wanasema tumekuamini, mimi ni mpenzi wako, mimi ni saibu wako. Wa idha khalau, Allah asema na wakikaa chemba kidogo, adhu alaikum lanamila min alghaidh, wanauma vile vyanda vyao kwa hasira ya kutamani ya kufikeni mabaya. Sasa Allah asema qul, waambieni, mutu bighaidhikum, kufeni kwa hasira zenu, inna Allaha alimun bidhati sudur, Mwenyezi Mungu anajua maradhi mabaya yaliyojificha katika vifua vyenu. Ipe masikio aya inayofuata, in tamsaskum hasanatun tasuhum, in tamsaskum hasanatun, likikuguseni kidogo tu jambo zuri, sio kukupata, likikugusa, umeambiwa utapewa kazi, umeambiwa utapelekwa Maka ukahiji, bado hujapelekwa, likikuguseni tu lile jambo zuri, tasuhum, wanaumia hawalali. Mmoja anasema katika wanazuoni, walillahi hasadun ma a'dala, duniani haijawahi kutokea hakimu mwadilifu kama hasidi. Hasidi ni hakimu mwadilifu, kwa sababu kabla haja kuhusudu ile husda anajipa yeye mwenyewe halali, kwa ile neema yako inamshughulisha. Kwa nini yawe hivi? Kwa nini watoto wake wafaulu mitihani? Kwa nini? Kwa nini? Kwa hiyo likikupateni jambo zuri wanaumia. Wa in tusibukum sayiatun yafrahu biha, tamsah ni kukugusa kidogo, lakini asaba ni kukugusa na kukupata. Kwa hiyo mkipatwa na jambo baya, jambo la aibu, ukafedheheka, yafrahu biha, vigeregere mtaani, wanafurahi, wanashangilia. Allah asema wa intasbiru watattaqu, kama mtakuwa na subra na mkamuogopa Mwenyezi Mungu, msilipize na nyie mabaya. Mkipigwa mawe nyie mnapiga matunda. La yadhurukum kaiduhum shay'a, vile vitimbi vyao haviwezi vikakudhuruni kwa kitu chochote kile, ndugu yangu Muislamu. Sasa sikiliza, kwa sababu binadamu wameumbiwa maradhi ya hasadi, utakuta kile chumba cha kupanga, wewe una flat TV, alafu asubuhi unatoka unakwenda kazini. Nisikilize vizuri wewe ambao upo katika nyumba ya kupanga, ndugu yangu Muislamu. Mwenzio naye ana mke kama wewe, japo hamjuani, hana kazi, anashinda tu maskani. Wewe unatoka unarudi, wewe una TV. Yeye na mke wake wakaanza kutengeneza uhasidi, na we kama Muislamu hujui, lakini husda ni mbaya, ndio maana ni haramu, inaweza ikavunja na ndoa tayari. Ikafikia stage wakaanza kukuhusudu, akatengeneza maneno mabaya juu ya mke wako. Ustadhi, mwambie mke wako bwana, si tushamchoka.
Kwa kitu gani? Na hiyo mijubajuba yake anajifanya hatoki ndani, anamwaga maji mlangoni. Tabia gani hii? Uchafu mkubwa. Kumbe mahasidi yao. Na wewe unachukua habari zile kichwa kichwa, unaenda kumwakia mke wako. Na mwaka 10 sijagombana na watu hapa, usiniletee tabu. Mume wangu mahasidi. Mahasidi wapi? Haya yapo, hayapo. Ndoa zimevunjika, hazijavunjika? Bado sema. Sasa Mtume ashaja Abul Qaisi, sahaba mmoja huyu, Mtume alimwambia inna fika khaslataini yuhibbuhum Allah, alhilmu wal ana. Na kila mmoja aingie katika kozi hiyo, na tungeingia hapo tungefanikiwa. Anamwambia Mtume huyu sahaba, wewe una mambo mawili muhimu sana, Allah anayapenda. Yani kana kwamba Mtume asema kila yule ambaye hana mambo mawili haya basi ayachukue. Mambo gani mawili? Upole na umakini katika mambo. Ukiwa na sifa mbili hizi, wallahi likikujia neno ama tendo, hulichukui jumla jumla, unaliweka katika kiganja. Hata baadaye ukitoa uamuzi, ni uamuzi ambao ni wa muda mrefu. Utakuja leo, Qur'ani ishasema akikujieni mmoja wenu binaba infasiqin fatabayanu, na habari zake mbaya chafu amezitoa huko. Kwanza tafuteni bayana, tafuteni ushahidi. Antusibu qauman bijahala, msije mkapatikana na mambo ya aibu ya kijinga na nyinyi mna akili zenu. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, mkapambaukiwa katika yale mlioyafanya, mnajuta, mnasikitika. Leo likija jambo la uzushi la kumchafua mtu, na wewe unasaidia kulieneza, unalipeleka. Waliyadhu billah, ukapata kusikia Sheikh Othman kafumaniwa. Angalia, wewe kama Muislamu huruhusiwi kulisema popote, baki nalo rohoni. Lakini utaenda Sheikh Chande, hivi haya ni ya kweli? Umesikia? Msikia jamaa kafumaniwa. Sheikh naye pengine amuulize mwingine, na yule mwingine akiniletea nitakuja. Imamu, umesema mimi nimefumaniwa? Hapana, ni katika kutafuta tu ukweli. Sasa hayana ukweli, na wewe umenisaidia kumchafua pahala fulani fulani fulani. Hizi zote ni taalimu. Angalia wanazuoni wanasema, anakuja mtu fulani vipi fulani kanipasua jicho fulani, na mkitizama kweli jicho limetoboka, hamruhusi kusengenya, hamruhusi kumsema wala kumzomea. Ama mtu fulani ni mbaya sana, wanazuoni wanasema msiseme, kwanza tafuteni bayana, kweli umeumia jicho, basi inshallah kheri, wacha tumkute na fulani ambaye unadai amekutoboa macho, tutamweka chini tutizame umefanya nini kwa sababu hii, tumtafuteni inshallah kwa usahali, asipigwe, aje tuwakutanishe. Tahamaka yule anayedaiwa kampasua mwenziwe jicho, yeye anakuja kapasuliwa yote mawili, yeye ndo kawahi moja, mbaya zaidi nani? Lakini hivyo hivyo anakuja mwanamke anamkandia mumewe, anatia maneno mengi, mume wangu ni mbaya kadha. Na wewe kama hakimu au kama shekhe unachukua jumla, huyu mume hakufai, hakufai, huruhusi kusema. Hakuna atakayejisemea mabaya, tunaelewa sasa? Kila mmoja ataisafisha nafsi yake. Umakini ni muhimu. Leo sisi tulivyokuwa dhaifu, wallahi ukisikia mkeo kafumaniwa, shamwacha talaka 20, si mke wangu huyo tena. Muislamu huvai kwa hivyo. Kuna mahasidi. Hasidi ni ugonjwa, mtu yupo tayari aidhuru nafsi yake. Zamani wanasema malaika walikuwa wakiwatokea binadamu, na wakati wanatokea binadamu, basi mmoja akaambiwa unamhusudu sana mwenzio. Sasa kama unamhusudu mwenzio, basi usimhusudu tena. We omba chochote, omba chochote utapewa, lakini yeye atapewa mara mbili. Angalia mtu hasidi, yani niombe mie, kwa hiyo nikiomba nyumba yeye apewe mbili. Kwa sababu gani afunua niombe mie? Hasidi akafikiria, nikitaka mke yeye anapewa wake wawili. Angalia wahasidi kwa mbaya, sema basi nishapata cha kuomba, mwambie Mwenyezi Mungu aning'oe jicho ili amng'oe hasidi wangu mawili. Ni uhasidi wa hali ya juu kabisa. Utaona ukimsalimia na haraka, hataki kukuitikia sawa sawa, ni uhasidi tu.
Na kama una maradhi hayo muombe Allah akuepushie. Lakini cha msingi nimesema husda hizi, wewe una neema, lakini pia tujifunze kuwa makini, kwa sababu kuna watu wamewaacha wake zao kwa maneno ya kutupia tupia sababu ya mahasidi. Ndio maana Qur'ani ikatukataza, ukimjua mtu ni hasidi si mtu mzuri, usimfanye rafiki, jitenge naye. Mara nyingine kwa sababu husda ni maradhi, hata mfanyakazi wako wa ndani anaweza akawa hasidi. Akikuona unaishi na mkeo vizuri, anatamani na yeye angekuwa yeye sehemu ile, na haiwezekani. Kwa hiyo anaweza pia akaharibu mfanyakazi. Alikuwepo mwana mjakazi mmoja alikuwa ni hasidi, hasidi mbaya. Akaamua kumweleza bosi wake maneno yafuatayo. Akamwambia bosi, tizama maneno hayo. Kwanza kabisa akamfuata yule mke wa bosi wake, mfanyakazi hasidi, akamwambia, mama, ninavyoendaga na baba sokoni kuchukua vitu, sio sokoni tu, ana nyumba ndogo na inaonekana anampenda, na ninayoyasikia wanaoyasema, ataka kuache utoke hapa nyumbani aje aishi na yule. Tizama mwanamke alivyokuwa na wivu, akaambiwa maneno kama haya, atapuuza? Kichwa chake kimepata moto. Sasa utanisaidiaje? Akamwambia nitakusaidia, hata nilivyokuwa kwa bosi wa zamani alitokea haya haya, lakini nikamsaidia. Utanisaidia vipi? Akamwambia yuko babu mmoja, ye mambo yake ni kun fayakun, ili litaisha, atarudisha majeshi hapa na yule atamwacha. Akaenda tena kwa bosi wake akamwambia, baba, kuna jambo nitaka kueleza lakini naogopa. Jambo gani? Akaambia, siku zote ukiondoka kuna kijana mmoja anakuja pale nyumbani, sio anafanya na nini na mama, wanakaa chumbani kwako masaa yote, hata uwe bosi hata uwe boksi, lazima utamsikiliza mfanyakazi. Ah, wewe hebu njoo na gari utapaki pembeni, si ndio hivyo? Unasemaje wewe? Ndio hivyo. Sasa mbona siku zote hujaniambia? Akaambia nilikuwa naogopa, lakini kilichoelezwa leo ikabidi nikiseme, ndio maana nimeogopa, nikaona bora nikuambie. Nini? Akasema wamesema hivi, nimemsikia mama akiongea na yule kijana kwamba itabidi mama usiku akuchinje ili ufe aje kukaa na yule kijana katika ile nyumba. Penzi kwa yule kijana limemkolea zaidi, anasema eti we ni mzee, kwa hiyo leo utachinjwa leo. Kisha akaenda kwa yule mwanamke akamwambia, nimeenda kwa mganga, kaniambia kitu ni kidogo sana, anahitaji ndevu ya mumeo, na usitumie wembe, utumie kisu. Akilala uchukue ile ndevu yake moja tu, kisha unipe nipeleke, na ukichelewa mambo yataharibika. Angalia mwanamke anatafuta mapenzi ya mumewe, hasidi kaingia kati. Inshallah nitajitahidi, anaomba mumewe usiku alale, na mume kashaambiwa utachinjwa leo, ufikiri utalala? Kwa hiyo kalala, lakini kijicho kimoja kiko wazi kwamba kijicho kimoja kiko mbali. Alafu akaekti, kwa sababu kashaambiwa leo utachinjwa, akaekti anakoroma, anakoroma. Mwanamke kasema alhamdulillah, hapa hapa. Kaenda kachukua kisu chake, baba kaona ehe, nachinjwa sasa. Unaona, unaona nachinjwa sasa. Akaleta kile kisu, anataka kukata ile ndevu ya mumewe. Mume kakamata ule mkono, taka kuniua mimi, mjinga sana wewe mwanamke. Akachukua kile kisu akamchoma tumboni mke wake. Kufa wewe na uasherati wako, huna hata adabu, taka kuniua bure. Hasidi yafurahu biha, anachekelea kazi yake ishakuwa tayari. Huu ni uhasidi. Lakini nikwambie wewe uliokuwa hasidi, Mwenyezi Mungu amejalia fitna ni kama moto, kazi yako kumchomea wewe kumhari, lakini moto ukikosa cha kuunguza Mara nyingine unajirudia wenyewe. Tizama, bwana mmoja alikuwa akifanya kazi, hasa hao wafanya kazi hawa, ili nafanya la mwisho, anafanya kazi kwenye kampuni kwa mfalme, wanafanya kazi sawa tu, waziri na makamu wa mfalme. Sasa au mawaziri wawili, waziri mmoja akawa anataka kumharibia yule waziri mwenzi wake kwa mfalme, amchukie, amuondoshe pale kazini, amwachishe. Ni fitna tu na ule uhasidi. Sasa atamharibia vipi? Kwa sababu bosi kila saa anamuita fulani njoo, anamnongoneza, bwana, sasa hivi nakuambia nenda sehemu fulani katoe wizara ya maji na nini, anatumwa katika nchi ile. Anasema huyu nitamtoa Ikulu. Sione watu wanatembea kwa waganga, ni uhasidi huo. Akaenda kwa mfalme, akaambia mfalme, kuna kitu kinaniuma sana. Huyu waziri mwenzangu ufanyaji wake wa kazi mimi siuoni kabisa kama una maana. Ambia kwa nini? Mbona mchapa kazi? Ambia ndio. Basi ukimtuma aende mikoani kupiga kampeni, kampeni zake mbaya sana. Kila anaposimama anasema mfalme wetu pamoja na mamlaka tulompa ajui kupiga mswaki, ananuka mdomo mfalme. Kwa hiyo mikoa yote inajua wewe unanuka mdomo. Hii ni fedheha. Ama mfalme akakasirika kweli kweli. Kumbe waziri mimi najitoa nampa mamlaka, ananichafua hivi. Sasa akaambia basi sawa, kesho naomba uje naye asubuhi hapa. Sasa yule bwana akamwambia mfalme, leo anatuita, hajui anachoitiwa. Lakini yule mtu hasidi akamwambia kwanza tupite nyumbani tupate riziki. Anajua riziki gani? Kaenda kumwambia mke wake aandae biriani, afu kaitia vitunguu saumu vingi. Basi yule bwana akala, hajui maskini. Kwa hiyo mdomo wake ukazidi kuwa na vitunguu saumu. Sasa walipofika, mfalme naye kaambiwa ananuka mdomo, akamsogelea karibu kabisa waongee ili ahakikishe. Na yule naye akimjibu mfalme akawa anafanya hivi, maskini nia yake nanuka vitunguu, mfalme asivisikie. Ndio mfalme, ndio mfalme sema yale aliyosema kweli. Hasidi anafurahi kweli kweli, huyu kazi hana huyu. Mfalme akakasirika, akatoa hukumu ya kunyongwa yule bwana, lakini hakumwambia live. Akamwambia kila mmoja aende kazini. Kisha akatoa barua akasema nendeni na hii barua. Akawaambia kampeni yule waziri wangu mwambieni ashike hii bahasha aipeleke wizara fulani. Anajua ni barua kama kawaida tunatumwa, kumbe ndani yake mfalme kaandika, kaandaa wanajeshi, akija huyo waziri na hii barua msiulize, piga risasi, maliza. Vijana wakawa wanapeleka, wakakutana na yule hasidi. Akazuia, vipi jamani, hizi bahasha vipi? Ambia mfalme ametutuma tumpe fulani apeleke. Ala, nipeni mimi nitapeleka. Akatuambia tumpe yeye. Nipeni mie. Anaona ni kazi nzuri, nipeni mie. Ikabidi wampe, ni kiongozi. Akapeleka zile, alivyofika walivyofungua tu wakampiga shaba na fitna zake. Huyu waziri mzima ikabidi arudi kwa mfalme. Mfalme alivyomuona ambia, vipi? Ambia safi, hukupata ujumbe wangu wa bahasha? Akamwambia niliupata. Uliupata? Sasa uko wapi? Akaambia waziri kaning'ang'ania, akaambia ataka kupeleka yeye, asema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa unajua alimwambia nini? Tuje Jumatano tumalizie inshallah. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salam.